Wapendwa wanakipaimara, nanyi ndugu zangu wote wapendwa waamini tuliojumuika katika ibada takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Mitume walijua kwamba wana jukumu la kutangaza ukweli kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini baada ya kuona ukali wa mateso na kifo alichokufa Bwana wetu Yesu Kristo juu ya msalaba, walipatwa na woga, wakaona kwamba itakuwa ni jambo la hatari kwa maisha yao wenyewe kuzungumza lolote kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu wale waliomkamata Bwana na kumtesa na kumsulubisha walikuwa ndio bado wako kwenye mamlaka. Kwa hiyo wangefanya kila liwezekanalo kuelimisha ujumbe juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kweli ndivyo historia ya kanisa inavyotueleza kwamba walijitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo mitume wakawa wanajifungia, hawakutaka wajulikane wako wapi, hawakutaka wajulikane wanafanya kitu gani. Lakini ilipokuja siku ya Pentekoste, baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, jambo la ajabu kabisa likatokea kwao. Wakapata ujasiri mkubwa na hawakuwa na hofu tena. Tunamkuta siku ile ya Pentekoste ile ya kwanza, Mtume Petro ambaye kabla ya pale alikuwa anaogopa kutoa ushuhuda juu ya Kristo hata mbele ya msichana mdogo, akisema mimi simjui, anasimama mbele ya kundi la watu ambalo hata idadi yake haijui na hajui wana malengo gani. Kwa hiyo anakuwa na ujasiri wa pekee kabisa. Nguvu hiyo waliipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wapendwa wanakipaimara, katika ulimwengu wetu, labda leo hii hatuna sababu ya kuhofu kiasi hicho kwamba Kristo, kumtangaza Kristo kwamba ni Masiha kama ni Mwokozi. Lakini viko vitu vingi sana vinavyotufanya sisi waamini tukose ujasiri huu wa kuitangaza imani yetu katika matendo na katika maisha ya kila siku. Tunajikuta katika mazingira ambapo labda hata kupiga ishara ya msalaba kabla ya kula, kwa sababu umechanganyika na watu wengi, naanza kuogopa na kufanya kana kwamba ni kitu cha kufanya kwa siri. Kukiri kwamba mimi ni Mkristo, na kwa sababu mimi ni Mkristo siwezi kukubaliana kufanya na mambo kadha kadhaa. Tunakosa bado ujasiri, tuna hofu kutoka mazingira yetu yale ambayo yanatukabili. Unaona haya kutangaza kwamba mimi ni Mkristo, kwa hiyo siwezi kutoa rushwa wala siwezi kupokea rushwa. Unaona utachekwa na wale walio kando kando yako. Wewe mpumbavu, fedha inakufikia kibure bure na wewe unaikataa. Na vitu vingi vya aina hiyo vinavyotufanya sisi tuwe na woga wa kutangaza imani yetu. Hatushindwi kusema Yesu ndiye Mwokozi wetu kwa sababu hakuna mtu anayetuuliza hilo. Hakuna mtu anayesimama na kutuuliza, we unamwamini huyu Yesu wa Nazareti au vipi? Hawatuulizi hilo, lakini tunaulizwa katika mambo yanayohusu maisha ya kila siku. Wewe kweli kama unamwamini Yesu, unakwambia unaachaje kujiunga pamoja na sisi wengine tukaenjoy maisha, tukafurahia? Na mara nyingi tunalegea, tunakwenda tunajua kwamba si kitu kizuri tunachofanya, lakini kwa sababu ya aibu na kutaka tufanane na mazingira yetu, tunatenda kinyume kabisa cha dhamiri yetu. Leo hii katika ulimwengu mzima yapo maneno ya ajabu sana ya kusema wale walioendelea, wale wenye fikra za wazi za maendeleo, hao hawana sababu ya kuogopa wanaume kwa wanaume kuoana au wanawake kwa wanawake kuoana. Na unakuta Wakristo Wakatoliki wanaanza kujiunga na maneno kama hayo. Lakini kitu ambacho unajua kabisa toka mwanzo Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke kwa malengo yanayokuwa wazi kabisa, na hii imekuwa ni imani yako kwa miaka yote. Leo unakuja kutishiwa na watu hao, na pengine wanapokuja kutishia hivyo wanatoa na vifedha vichache ili na wewe usaidie kutangaza kinyume cha yale uliyoamini kutoka udogo. Huo ndio ulimwengu wetu wa leo, wapendwa na kipaimara. Na ni katika ulimwengu huo mnakotumwa leo kwa njia ya kuipokea sakramenti ya kipaimara, mnatumwa mwende mkatangaze neno hili kwamba analolisema Yesu hilo ndilo la hakika na ndilo linaleta wokovu. Kinyume cha hayo ni kujiletea maafa na kifo. Mtahitaji ujasiri, mtahitaji ujasiri wa kuweza kusimama hivyo. Labda kwa maneno inaweza kuwa rahisi ukasema hivyo, lakini je, kwa maisha yako yanatoa ushuhuda huo? Hilo ndilo la maana zaidi, ndilo la maana zaidi. Kusimama na kusema mimi rushwa hapana. Kwa nini? Kwa sababu imani yangu hairuhusu. Si wengi tunaoweza kufanya hivyo. Sasa ninyi mnapewa sakramenti ya kipaimara leo hii, manake mnampokea Roho Mtakatifu yule yule ambaye Petro alipokea, na yule Petro ambaye mwanzoni alikuwa na ujasiri hata wa kusema najua kwamba Yesu ni Bwana wangu, anaogopa hata mbele ya msichana, nasema simjui. Lakini baada ya kumpokea huyo Roho hakuogopa hata makundi ya watu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, watu kutoka makabila na lugha mbalimbali wamesimama hapo, ni wageni, hujui wana malengo gani, wanaweza kufanya kitu gani, lakini anasimama na kusema Yesu amefufuka kutoka wafu na Mungu ndiye amemfanya awe Mwokozi wetu wanadamu wote. Hiyo ndio neema ambayo tunaomba iwashukie. Kama nilivyosema toka mwanzo, huenda hamtapashwa kusimama na kuhubiri juu ya Yesu Kristo, lakini la muhimu ni maisha yenu. Kama unaamini nguvu ya sala, unawezaje kuona aibu kupiga ishara ya msalaba kabla ya kula? Vitu vidogo kama hivi ndio vinavyodhihirisha imani yetu. Unashindwa kupiga ishara ya msalaba kwa sababu wako jirani watakucheka. Kwani ukichekwa wewe ni mara ya kwanza unachekwa? Wako wengine wamekwisha kuchekwa mara elfu zaidi kuliko wewe na wakawa imara. Wako wale mitume wa kwanza ambao kwa sababu waling'ang'ania kutangaza ukweli wakauawa na wakawa tayari kufanya hivyo. Wewe hakuna mtu atakaye kujia na upanga usema kiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au vipi. Unaambiwa kwa vitu vidogo hivi vya kawaida umkiri Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ndiye mwenye kauli ya kwanza na mwisho katika maisha yako. Tunaombea mpate huo ujasiri kutoka kwa Roho wa Mungu mnayempokea kwa namna pekee kwa njia ya sakramenti hii ya kipaimara. Tunaombea huo ujasiri udumu nanyi kila mmoja wenu hadi kufa. Si jambo la kwamba leo unatenda lilo jema, kesho unageuka unafanya kitu kingine. Ni ya kudumu mpaka kufa. Tunaombea Mwenyezi Mungu afanikishe hilo. Nanyi wapendwa waamini, pamoja na kwamba tunaongea haya kuhusu hawa wanakipaimara, lakini ni mambo yanayotuhusu sisi sote, na yale tunayoishi sisi tuliokwisha kupata kipaimara miaka mingi kabla yao ndio yatakawaimarisha, hayo yatawaimarisha wao. Yale tunayo yaonyesha mbele yao. Na ndio maana Hata katika ibada tutakapofanya kutangaza imani, kwa sababu imani wanayoikiri leo ni ile imani ambayo tulikiri sote kwanza katika ubatizo, na sisi wengine ambao tulikwisha kupokea sakramenti ya kipaimara tuliirudia kwa dhati kabisa kuitangaza kwa nafsi zetu. Kwa hiyo hata tunapofanya ibada takatifu, kusudi wao wawe na hakika kwamba tutakuwa pamoja nao katika maisha yao yote ya imani, tutajibu pamoja nao kukiri hiyo imani kwamba hatumtaki shetani na mambo yake yote, tunamwamini Mungu na mengine tunakiri kwa pamoja nao, tusiwaachie peke yao. Ni imani yetu sote. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea hawa wapendwa wanakipaimara na kujiombea wenyewe ili tuwe mfano bora kwao katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wana parokia ya Mtakatifu Peter Faber, napenda kuwapongeza kwanza kwa kuinuliwa kuwa parokia, na nafurahi kupata nafasi ya kuja kusali pamoja nanyi mwanzoni kabisa mwa kutangazwa ninyi kuwa parokia. Nitaenda kuandika kwenye kitabu changu cha historia, nilikuwa askofu wa kwanza kutoa kipaimara Peter Faber, baada ya kwamba wao wamekuwa sio tena kigango cha Yohane Mbatizaji, hapana, ni kama parokia, na mimi nikawa wa kwanza. Mnaona? Kwa hiyo ninyi kama vile mimi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Mwenyezi aendelee kuibariki siku yetu na aendelee kuibariki parokia yetu, sio tu kwa leo, lakini kwa miaka na miaka yote ijayo. Tumsifu Yesu Kristo.